Kupitia Instagram account yako kuna hashtag sana ile ya siku tisa, siku tisa, siku tisa. Nadhani siku kama sita hivi zishakatika, bado tatu tu. Kuna ujio mkubwa sana ambao umesema unaanza kuachia madude, lakini pia uliposti kwamba kwa mara ya kwanza wewe unakwenda kuwakutanisha Diamond na Ali Kiba. Ndio hiyo project ambayo siku tatu zijazo pengine tutaitegemea.
Wazo langu lilikuwa ni zuri sana na wazo liko pale pale. Watu waendelee kusubiri na wahesabu siku, wapate surprise kubwa ambayo kwao itakuwa ni nzuri kwao pia, lakini wapo ambao hawaitakii mema hiyo korabo, na ndio maana wengi wanakuwa wanatukana vitu vingi, lakini naambia kitu kimoja, hakuna kinachoshindikana chini ya jua, na usidharau dharau unavyodharau wewe basi ukafikiri kila mtu anachukulia dharau kwenye jambo la msingi. Yaani masiara ya Instagram yanaishiaga kwenye Instagram, alafu kuna masiara ambayo hayatakiwi kwa swala linaitwa muziki. Muziki ni maisha ya mtu. Mimi nimeishi kwenye maisha ya muziki zaidi ya miaka 20. Sasa leo ukija kuongea pumba zako na katue simu umeanza kumiliki na mwaka mmoja, wala hata hunitikisi. Ndio maana mimi wanawaambiaga kila siku, natamani hata nikikaa mwezi sioni matusi sana, huwa nalalamika. Yaani kwa nini watu hawatukani? Yaani kwa nini watu wamepungua?
Ukisikia ukiona wanakutukana tukana unasikia raha.
Yaani mimi na enjoy nikiona watu wananitukana, sababu najua ukiona mpaka mtu anakutukana basi ujue kwanza ni taira na akili zake sio nzuri. Mwenye akili timamu huwa anatoa mawazo ambayo ni chanya kuweza hata wewe yani kukusahisha, kukuambia kitu chochote.
Sahihisha labda.
Ndio tulivyolelewa sisi wa Tanzania. Matusi matusi ni ushamba, yani ni ujinga. Na ndio maana hata mimi mwenyewe watu wengi walikuwa wanasema H Baba anamtukana sana Diamond, H Baba anamtukana sana Diamond, lakini mimi nilikuja nikauliza kitu kimoja, nitafutie sehemu ambayo nishawahi kumtukana Diamond. Yaani mtu anavyolichukulia yeye ni kitu, elimu ni ndogo sana. Ushaelewa? Ajui tusi ni nini, ajui kuongea ni nini na kumwelimisha mtu ni nini. Ushaelewa? Challenge zipo kwenye maisha, lakini mimi napokuja kumtukana mtu, ujue nimekuja kumtukana mtu kweli, lakini mimi nakuja kuweka challenge ya neno ambalo mtu kazungumza, si mtukani. Ushaelewa? Kwa hiyo mtu anashindwa kuja kunipa challenge, anakuja kutukana. Sasa unahisi unajenga, hauwezi kujenga. Unabomoa kwa sababu unajibomoa mwenyewe. Mimi na maisha yangu, nitapambana na maisha yangu, na nikiwa na shida nitaomba Tanzania watanichangia na watanisaidia kwa sababu mimi ni mtu wao na nimefanya kazi kubwa kwenye hii nchi. Kwa hiyo ni kwamba hakuna siku zote msanii yuko juu ya mashabiki. Shabiki ni bosi wa
Msanii.
Kwa mimi namheshimu shabiki, lakini yule anakuja kutukana si shabiki. Anakuja kutukana ni mtu ambaye ana mawazo yake, mwingine kaachwa, mwingine katongozwa, katoswa, mwingine maisha yashampiga. Kwa hiyo anajua tu mimi nikiingia Instagram kazi yangu kwenda kutukana tu, nikiingia Facebook kwenda kutukana tu, nikiingia YouTube basi kwenda kutukana. Unayemtukana unamjua? Ndio cha kwanza. Kuna kastori tukafupi tu ambako wazazi wetu wanatukumbusha sana. Yaani kwamba hivi ukimwona mweu anapita mtaani, ukianza kumtukana ule mweu, mzazi akikuita akikwambia usimtukane ule mweu, acha hizo tabia sio nzuri, anamaanisha. Wewe ukirudia ukarudia ukarudia, mwisho wa siku akiona umekuwa mbishi kabisa, anakwambia sasa yule ndo baba yako mzazi. Kwa sababu kakuona wewe si mtata mbishi, huko nyuma way back wewe hujui huyo mtu alikuwaje. Ushaelewa, labda ndo alikuwa yani yeye ndo analisha familia yenu na yeye ndo kila kitu, au matatizo amemkuta baadaye. Kwa hiyo kuna watu wanatukanaga baba zao, wanatukana kaka zao, wanatukana ndugu zao pasipo kujua. Siku anasikia tu kuna kikao cha ndugu, anamuona yule mtu pale.
Hechi huyu.
Anashindwa hata jinsi sasa yeye anajisikia vibaya. Sasa huo ni upuuzi. Jifunzeni, msipende kutukana tukana watu. Mwelimishe mtu, mjenge mtu, mwambie alipokosea, ataelewa. Ushaelewa, lakini usikimbilie kwenda kumtukana mtu sababu haijengi, inabomoa.
Sawa Hechi, jibu moja. Korabo ya H Baba featuring Diamond na Alikiba ipo tayari au ipo kwenye plan?
Bado siku tatu.
Bado siku tatu.
Bado siku tatu. Yes, bado siku tatu.
Hicho unatustua maana yake demo pengine tayari tunayo mkononi.
Ni bado siku tatu, watu watulie, baada ya siku tatu waniulize.
Kisha kwamba Diamond mpaka H Baba pengine siku Mungu anamchukua yeye atakuwa ni Wasafi Damu na atakuwa ni Diamond Platnumz. Au lolote linaweza likatokea.
Kwa uwezo wa Allah, mimi ni mtu ambaye huwa sigombani na watu. Watu wengi wanashindwa kuelewa. Na Diamond ananiheshimu na mheshimu, tunaheshimiana na namheshimu kama mdogo wangu na ananiheshimu sana. Na unajua sehemu yoyote yenye riziki maneno hayakosi. Sehemu yoyote yenye riziki kuna watu kazi yao huwa ni kupeleka vitu ambavyo haviendani. Umebana riziki yangu, ushabana riziki, usibane maisha yangu. Haya ni maisha yangu binafsi. Diamond anamjua H Baba vizuri. Yaani huko way back kabla hata yeye hajawa Diamond anamjua H Baba. Ushaelewa? Kwa hiyo mtu anapokuja kuzungumzia habari za H Baba ni yule ambaye hamjui akizungumzia kuhusu H Baba na Diamond. Mimi na Diamond hatujajuana juzi. Yaani mimi na Diamond tumejuana, nenda kamwambia haijatoka. Kwa wewe unamjua Diamond leo. Ndio maana unazungumza H Baba yuko na Diamond leo, hujui. Mimi sijawa na Nyadundo, mimi niko na Diamond Platnumz Simba. Sijawa na Diamond Platnumz Simba, mimi niko na Alikiba. Hii ni familia yangu. Nyadundo katoka huku nikajua kweli kaonewa, nikaenda kumsupport sababu nilijua kaonewa. Nilipojua ukweli nimerudi nyumbani. WCB mimi ni nyumbani. Ushaelewa, lakini sio kusema nyumbani labda mimi ndio owner wa WCB, hapana. Mimi ni H Baba, naweza nikawepo na linaweza likatokea lolote pia nisiwepo, kwa sababu mimi sio Diamond Platnumz, mimi ni H Baba. WCB mimi si ya kwangu, WCB ni ya Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo ni ile tu kwamba mimi naishi kwa imani ya Mungu na muamini Allah pekee, na Diamond pia kwa kauli zake na tunavyozungumza tunaheshimiana. Lakini penye riziki hapakosi maneno, hapakosi umbea usiokuwa na faida, hapakosi chuki ambazo huwa zipo kwa binadamu yoyote kwenye maisha yetu. Mtu anaweza akakutengenezea chuki ambayo hata wewe sio lengo lako wala si nia yako, lakini anataka kukutengenezea tu labda watu wakuone wewe ni mbaya. Hiyo ipo kwenye maisha. Mi si mbaya na ni mtu ambaye yani ukidili na H Baba utafurahi. Mi sifananii na maneno ya watu wanaozungumza. Mimi niko tofauti kabisa. Kwa hiyo ndio maana niko WCB, niko na Diamond Platnumz Simba, nipo na timu nzima. Namshukuru Said Fera, Mkubwa Fella, asante sana kakaangu, respect bro. Asante sana Babu Tale, sana sana brother, mbunge wangu, asante sana. Allah kuzidishie, asante sana Sallam SK, asante sana timu nzima ya WCB team. Mimi ni H Baba, naheshimu kila mtu, ndio maisha yangu alivyo. Na Msukuma siku zote anaheshimu kila mtu. Msukuma kabila tu linasababisha mtu yoyote ambaye anatoka kabila la Kisukuma kuwa na nidhamu na heshima. Ila ukimpanda kichwani, ukampanda kichwani tena, ukapanda tena kichwani, ukapanda tena kichwani, ukapanda tena kichwani, ananawa mikono.
Msukuma.
Msukuma ndivyo jinsi alivyo. Sasa mimi naweza nikavumilia kitu chochote kwa hali yoyote, shida, raha, matatizo, nini, mimi sina shida kwa sababu ya kabila langu na mimi jinsi nilivyo. Sasa kuna muda inafikia hatua mtu anataka kupanda kichwani, anapanda tena, anapanda tena, anapanda tena, anataka kupanda tena. Hilo ndo tatizo. Lakini mimi nitaendelea kuwepo kwa uwezo wa Allah, bado nipo sana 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 WCB chama pale, mimi ni home. Naitwa H Dangote. Hilo jina ndio linasababisha watu wengi wananuna. Unajua kuna kitu watu wananuna kwa sababu ya lile jina H Dangote ndio inaleta matatizo.
H Dangote.
Mnisamee jamani kwa mnaonuna. Diamond kashasema bana, huu ni muda wa H Baba, basi tutulie.
H Baba, wewe bwana ni Muislamu na ni mtu ambaye mara nyingi huachi pia masuala ambayo yanahusu dini yako. Ni muda mrefu tokea upate matatizo yako ya kifamilia, ya ndoa na nini na nini. H Baba, mpaka leo ni miaka mingi ya mtokea uachane na mwenza wako. Mpaka leo bado unaishi kibachela au ulishaingia kwenye maisha ya ndoa kimya kimya mzee wangu?
Mimi nipo single.
Upo single.
Kabaka pamoja sana.
H Baba yuko single.
Mimi nipo single.
Hivi ni mwaka ngapi utokea uachane na mwenza wako?
Sisi hatujaachana. Kuachana hatujaachana. Sisi tupo ila hatupo kwenye mahusiano. Hatuwezi kuachana kwa sababu tuna watoto. Sherehe, hamwezi kuachana na wakati mna watoto. Ila hampo kwenye mahusiano kwa sababu yeye ana mahusiano yake na mimi na mahusiano ya kwangu mimi binafsi.
Kwa hiyo mimi nitaheshimu maisha yake, nitaheshimu career yake, nitaheshimu mawazo yake na yeye ataheshimu maisha yangu na kila kitu, lakini watoto wapo katikati yetu.
Hujafikiria kuoa?
Siwezi kufikiria kuoa kwa sasa na bado kidogo kuna vitu naviweka sawa. Kwa hiyo sijataka kuwa na haraka. Unajua, unapotoka kwenye tatizo usiunganishe tatizo. Na unapotoka kwenye kitu ambacho kwako hukupendezewa nacho, usitake kufanya kitu kwa sababu ya kumuonyesha mwenzio. Hilo ni tatizo. Yani usitake kufanya kitu kwa hasira, usitake kufanya kitu kwa kumuonyesha mtu kwamba mimi ni noma. Na usifanye kitu kwa kutaka sasa kumuonyesha kwamba ni wewe umezingua, mimi nimeleta mtu sasa hivi chap chap. Hapana. Hatuishi hivyo. Mimi ni mtu ambaye huwa nafanya tathmini kwanza na namuomba Allah kila siku anipe mtu sahihi. Hata yeye nilivyomuomba Allah alinipa mtu sahihi, lakini baadaye hakuwa mtu sahihi pia. Kwa hiyo mimi wanakaa na namuomba Allah nipate mtu sahihi, kwa sababu dunia sasa ina mambo mengi, kuna magonjwa, kuna vitu vingi. Kwa hiyo siwezi kukurupuka. Ndio maana unaona mimi niko tofauti sana mimi na wasanii wengine. Sikurupuki ovyo, sifanyi vitu kwa sababu labda nimuumize mwenzangu au niwe hivi, hapana. Mimi ni mtu ambaye unaweza hata usijue mahusiano yangu, kwa sababu na maisha ambayo naishi ambayo najua yanalinda maisha yangu na yanalinda maisha ya familia yangu. Kwa hiyo yeye kuwa na maisha yake na mtu wake, mimi niliwabariki na nawaombea maisha marefu yenye baraka tele, waendelee kuishi kwa pamoja. Ila watoto wangu mimi si mali ya kwao, ile ni mali yangu mimi na mali yake yeye. Kwa hiyo inapofikia swala sasa la watoto, hii ni issue nyingine. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema siwezi kuonyesha watoto wangu kwamba mimi na ugomvi na mama yao hata siku moja, sababu mtoto hataki kujua nini kilichotokea. Japo mtoto anapokaa na mama, mara nyingi ataambiwa tu baba mbaya, baba hivi na hivi na hivi, baba hivi na hivi na hivi. Lakini mimi nataka niwaambie tu kitu kimoja, wanawake, msipende kuwajaza maneno watoto, mkawajaza vitu ambavyo wewe utaongea maneno 800,000. Mimi nitakuja nitaonyesha ushahidi mmoja tu, mtoto atakuchukia moja kwa moja. Ni bora usimwambie kitu chochote mtoto kuhusu baba, sababu mimi mtoto wangu nimemweka kwenye huu ulimwengu bado hajazaliwa. Kwa kila kitu atakikuta. Ndio maana mimi ndio mtu wa kwanza kuposti yani mama yake na Tanzanite akiwa ana ujauzito, mama yake na Tanzanite akiwa hospitalini akiwa ana push mpaka Tanzanite anapatikana. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza. Nilitukanwa sana, waliongea sana na nikamposti mtoto, walitukana sana, wakaongea sana. Lakini nataka niwaambie Watanzania, vitu vingi mnavyofanya kaanzisha H Baba, ila huwa mtaki kutoa heshima ya kusema H Baba naona mbali, mnaona aibu. Nataka niwaambie wote mnaopost watoto wenu sasa hivi, mwanzilishi ni H Baba. Yaani wote, yani wote wanaoposti mimba, wanaposti niko sijui hospitalini, sijui ndo napushi, mnamwiga H Baba.
Wale ambao wanaposti mimba zao watoto,
Yote alishamaliza. Yaani mimi ndo mwanzilishi na mlinitukana sana. Lakini mimi nilivumilia matusi yenu. Leo hii nyinyi ndio mnafanya vile vitu ambavyo mimi nilivifanya. Wakati namuita mwanangu jina la Tanzanite na wa pili Africa, nilitukana sana. Wewe unakumbuka. Wewe mshamba nini utamhitaji mtoto Tanzanite na nini? Angalia leo. Makampuni mengi yanajiita Tanzanite. Madem kibao wanajiita Tanzanite. Na kati walilikataa hilo jina.
African Queen
Yaani kelele zimekuwa nyingi, maneno kibao, lakini leo wanamfuata. Mtoto wangu nimemuita Africa. Waliongea sana. Lakini leo watu wote ajiita sijui Africa nini, sijui Africa nini. Nataka niambie kitu kimoja. Mtu akikutangulia heshimu basi. Huyu katangulia ameona mbali. Hiyo heshima tu inatosha. Kwa mimi nimtakie kila laheri mama watoto, maisha marefu. Allah mjalie, Allah amzidishie, Allah mfungulie milango yote ya riziki, apate riziki, kwa sababu akipata riziki na watoto wamekula. Mimi nikipata riziki na watoto wamekula. Kwa hiyo yeye akiniombea mabaya, basi watoto wataniombea mazuri. Lakini yeye akiniombea mema, inakuwa ni heri kwangu mimi kwenye utafutaji wangu, kwa sababu ninachokipata ndio watoto.
kwa ajili ya watoto.
Yes. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuja pale na comment kwamba H Baba hautunzi watoto, naomba nikupe tu jibu moja. Unasema situnzi watoto. Nataka nikuulize, hao watoto ni wa kwako? Wewe unatakiwa ujue umekula ama hujala, kamuulize baba yako.
Familia ya mtu mwingine, mambo ya H Baba na Instagram haihusiani na familia. Hiyo ni familia yangu mimi. Ukisema situnzi watoto, kawachukue wewe watunze. Sitosha. Ya ukisema H Baba hautunzi watoto, basi kama wewe ndo baba yao, basi kawachukue watunze. Sababu unaweza kuwa unaongea vitu ambavyo huvijui.
Tumezungumza sana ndugu yangu, sikuchoshe bro. Mwijaku FM, ndugu yetu Mwijaku ambaye kwamba anaenda sasa kuanzisha project yake ya kufungua Mwijaku FM Kigoma, project ambayo itagharimu kama bilioni 1.5. Ujio wa radio ya Mwijaku, H Baba akiwa kama msanii, na tunafahamu jinsi ambavyo radio zinakuwa na mchango pia kwenye sanaa. Hii kwako unaipokeaje?
Kila laheri, tumuombee dua na tuzidi kumwombea dua, kila laheri. Unajua tuombeane mema. Kwenye wema tuombeane mema. Unajua kuna ndoto za kila mtu na kuna mtu anataka ndoto yake aitangulize kwa watu ili watu waone kwamba yeye ndio ndoto yake ndio nini. Sasa mimi hiyo issue kaitangaza lini?
Leo.
Katangaza leo. Sasa mimi nitakupa jibu. Hiyo issue si ya kwake. Ushaelewa? Issue si ya kwake, lakini mimi nimtakie kila laheri. Mwenye mchongo mzima mimi namjua na kila kitu nakijua, wala hakihusiani hata na yeye. Yeye kajiweka tu katikati kwa haraka haraka zake za kupiga kelele, lakini ni jambo la kushukuru tu, kajivisha tu, lakini mwamba yupo, mimi namjua.
Kajivisha kivuli.
Ni DJ, ni mtu mmoja hivi, ni DJ, ni mtu mmoja mimi namjua sana, ni mwanangu. Kwa hiyo ni wazo lake na hilo wazo alikuwa nalo, na kule kuna watu walishapigisha shoti kuhusu H Baba wakajua watafanikiwa, ila mwamba akikaa ananipigia simu tunaongea fresh, ni mwanangu, ananiambia kila kitu, kwa najua. Na hiyo issue ni Nyadundo. Nyadundo ndo kamuita mwamba ile juzi. Sasa kama unaona ile clip ile nini wapo, sio wanaonyeshana sijui kwenye gari na pale, ndio anamwambia sasa mwamba anataka kufanya 1 2 3, kwa hiyo tangulia mbele, sema 1 2 3.
Mwijaku
Kwa hiyo mimi najua, yani mimi uzuri
Bwana, kuna video clip ambayo juzi ilitembea sana kwenye Instagram, Mwijaku akiwa na Harmonize kwenye gari. Mwijaku akawa ni ana ile muhe kabisa, ni mwili wa moto sana. H ndo anatupa password hapa bwana. Kumbe ile ilikuwa kuna password ilikuwa inapita.
Kulikuwa na password moja ambayo ni mwana mmoja yeye aishi hapa.
Ambaye ndo ana project ya kutaka kufungua redio Kigoma.
Yeye aishi hapa. Na ni DJ. Kumuongelea mtu si tatizo, ila usishushe heshima yako. Yaani kumuongelea mtu si tatizo, heshima yako usishushe, usishushe heshima yako.
Kuna muda Mwijaku huwa anavuka mipaka kwa jinsi pia ambavyo
Wewe huwezi kwenda kumtukana Khadija Kopa. Hiyo huo mdomo kwanza tunaotoa wapi? Na hizo nguvu unazitolea wapi? Kuna muda anakurupuka. Kwa mfano kuna clip moja inaonyesha wanagawiwa hela, wanagombania.
ilikuwa Zanzibar ile.
Mimi vitu kama hivyo mimi sasa sijavipenda kwa sababu
Wanarushiwa hela na Baba Levo.
mimi nikiangalia upande wa Baba Levo, Baba Levo ana hela sana. Ana hela sana.
Baba Levo ana hela kumzidi Mwijaku
Yaani Baba Levo ana hela sana. Ana hela sana kumshinda Mwaija, na fedha zake ni nyingi, na akikosa sana ndani ya mwezi mzima, chini kakosa sana Baba Levo, basi ana milioni 30 kwa mwezi.
kwa mwezi.
Ana milioni 30, milioni 25, 20 kupanda juu. Sasa mtu anapotoa elfu kumi kumi kurusha afu nyinyi mnagombania, I make sense.
Sababu watu wanasema Baba Levo anapata sana hela lakini zinaishia kwenye kamari H.
Baba Levo anawekeza. Anawekeza lakini hapendi kutangaza. Anawekeza chini kwa chini. Sema tu nilivyoona Mwijaku na Baba Levo wameungana pamoja kwenda kusupport jambo la mama, mimi nilipenda sana. Mimi nimependa sana kuona Mwijaku, Baba Levo wanaenda kusupport jambo la mama. Safi sana. Mimi nimependa kitu kama kile. Vizuri kabisa nimependa. Lakini kuna vitu vingine tusivifanye kwa sababu kwanza nitatoa lawama kwa yule aliyetoa pesa. Kakosea. Hawatoagi pesa hivyo. Mwenye pesa hatoi pesa vile. Narudia kauli yangu, mwenye pesa hatoi pesa vile. Yaani wewe unatakiwa kutoa ni milioni unampa mtu mkononi, milioni mpe mtu mkononi. Unapofanya hivi ni kutunza, labda mtu ana perform show. Sasa ile sio show. Unafanya hivi eti kidogo kidogo ili clip ichukuliwe, wakuposti sijui onekane una hela. Hapana, mwanaume usizalilishwe na mwenzio. Unatakiwa usimame kwenye wanaume wako kujua kwamba hawa ni wanaume wenzangu, hapa mimi naingia tu mfukoni, kama ni dola kadhaa, wewe shika mpe nani. Yaani ndio matajiri wanavyofanya, weka. Lakini ukifanya hivi ni mtu ambaye bado Anaungaunga. Mimi kile kitu sijakipenda kwa sababu kimeleta picha tofauti sana na sintofahamu kwa watu wengi, kwa sababu ile
Hajaleta picha nzuri.
Haijaleta picha nzuri kwa sababu mimi najua maisha ya Baba Levo, najua maisha ya Mwijaku kwamba wanalipwa vizuri kwenye makampuni, wanalipwa vizuri kwenye shughuli zao. Kwa hiyo zile 10,000 10,000 si kitu cha kugombania vile. Kwa hiyo niwaambie tu vitu kama vile tuwe sasa tunaviweka pembeni, sababu mnaingiza pesa nyingi sana. Waonyesheni watu kwamba sasa hivi alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia, ndio kitu kikubwa.
Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.